Faadim fil qalbi mahabbatahu tahdha qabla sirati shafaatahu, dumisha katika moyo kumpenda yeye Mtume Muhammad, utabahatika na utapata hadhi kabla ya kuvuka sirati, kupata uombezi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
سلاما يا رسول الله يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Qasida ya Burdatul Madih, Burdah au Bur'ah au Alkawakibu Durriya, walillahi alhamdu, tumeipokea kwa sanadi mpaka kwa mtunzi wa kitabu As-Sayyid Muhammad Al-Busiri rahimahullahu ta'ala. Na sisi tuna njia nyingi katika kukipokea kitabu hichi. Miongoni mwazo ni kwamba mimi nimepokea kwa Sheikh Tariq Ibn Muhammad Najib Al-Laham hafidhahullahu ta'ala, na yeye amepokea kwa ijaza kutoka kwa Al-Hafidh Abdullah Al-Harari. Pia amepokea yeye kwa kusikia kutoka kwa Sheikh Jamil Halim Al-Husaini hafidhahullahu ta'ala, ambaye yeye Sheikh Jamil amepokea kwa kusikia kutoka kwa Sheikh Abdullah Al-Harari rahimahullahu ta'ala. Pia Sheikh Tariq Al-Laham ameipokea Burdatul Madih kwa kusikia kutoka kwa wengi katika wanafunzi wa Sheikh Abdullah Al-Harari rahimahullahu ta'ala. Na naisimulia kasida hii pia kutoka kwa Sheikh Jamil Halim Al-Husaini hafidhahullahu ta'ala, ambaye yeye ameipokea kwa kusikia baadhi yake na kwa ijaza sehemu iliyobakia kutoka kwa Al-Allama Al-Mujtahid Al-Hafidh Al-Mujaddid Sheikh al-Islam wal-Muslimin wa qudwatu as-sufiyyati as-sadiqin wa murabbi ar-rijal wa mukharrij al-awliya Abi Abd ar-Rahman عبد الله بن محمد بن يوسف بن جامع الهرري الشيبي العبدري المعروف بالحبشي رضي الله عنه, ambaye yeye amepokea kwa Mufti al-Habasha Muhammad Siraj rahimahullah, na yeye amepokea kutoka kwa Al-Allama Al-Muammar Al-Sheikh Umar ibn Abi Bakri Bajunaid Al-Hadrami, na ambaye yeye amepokea kutoka kwa Said Ahmad ibn Zaini Dahlan mufti wa madhhab ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na yeye amepokea kutoka kwa Sheikh Uthman ibn Hasan ad-Dimyati Al-Azhari, na yeye amepokea kutoka kwa Abdullah Al-Hijazi Ash-Sharqawi, na yeye amepokea kutoka kwa Ash-Shihab Ahmad ibn Abdul Fattah ibn Yusuf Al-Mallawi, na yeye amepokea kutoka kwa Al-Mulla Abi Tahir Muhammad ibn Ibrahim Al-Kaurani, na yeye amepokea kutoka kwa baba yake Al-Mulla Ibrahim Al-Kaurani Al-Madani, na yeye amepokea kutoka kwa Abdul Qadir ibn Ahmad Al-Ghazi Al-Maarufu bibn Al-Husayn, na yeye amepokea kutoka kwa Shihab Ahmad ibn Muhammad Al-Maqari At-Tilimsani sahib wa kitabu kinachoitwa Idaatu Dujunna, na yeye amepokea kutoka kwa Said ibn Ahmad Al-Maqari At-Tilimsani, na yeye amepokea kutoka kwa Al-Hafidh Muhammad ibn Abd al-Jalil ibn Abdillah At-Tanasi At-Tilimsani, na yeye amepokea kutoka kwa Ibn Marzuq At-Tilimsani Al-Hafidh, na yeye amepokea kutoka kwa babu yake Al-Khatib ibn Marzuq At-Tilimsani mtunzi wa kitabu Al-Musnad As-Sahih Al-Hasan, na yeye amepokea kutoka kwa Muhammad ibn Jabir Al-Wadi Ashi, na yeye amepokea kwa kusikia mwaka 741 kutoka kwa Taqiyuddin Abi Abdillah Fakhruddin At-Tawzari, na yeye amepokea kwa kusikia mwanzo mpaka mwisho wa kasida hii kutoka kwa mtunzi wa kasida hii tukufu As-Sayyid Sharifuddin Muhammad ibn Said ibn Hammad As-Sanhaji Al-Busiri maarufu kwa jina la As-Sayyid Muhammad Al-Busiri rahimahullahu ta'ala.
إذا غنيت حبك في الورى تزهو عباراتي وأبياتي بمدحك سيدي مدح لأبياتي. سلاما يا
Mlango wa kwanza katika kasida hii ya Burdah ni katika Al-Ghazal wa Shakwa Al-Gharam. Al-Ghazal ni kuzungumza kwa mashairi katika kumsifu mtu, na Shakwa Al-Gharam ni kushtakia mapenzi na kufungamana na mtu. Kwa hiyo yeye anazungumzia kushtakia kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na beti na mashairi katika kumsifu yeye. Ameanza beti ya kwanza kwa kusema amin tadhakuri jiranin bidhi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Hivi kwa kukumbuka majirani wa sehemu inayoitwa Salami, na Salami ni sehemu iliyopo baina ya Makka na Madina. Hivi kwa sababu hii umechanganya machozi yenye kupita kutoka kwenye kiini cha macho kuyachanganya na damu. Am habbati rihu min tilqai kadhimatin wa awmada albarqu fi dhalmai min idami. Ama umevuma upepo kunako pande za Kadhima, na Kadhima ni jina la njia ya kuelekea Makka, na ukang'ara mweso katika viza kunako pande za Idami, na Idami ni bonde karibu na Madina. Maana ya beti hizi mbili ni kwamba mtunzi ametaka kufahamu sababu ya kuteremka machozi, akasema kwamba hivi kwa sababu ya kuwakumbuka majirani, yani vipenzi wako ambao walikuwa ni wakaazi wa sehemu hizo za Hijazi, na kwa sababu hiyo hivi ndiyo umechanganya machozi ambayo yametoka kutoka kwenye kiini cha jicho mpaka ukayachanganya na damu. Au sababu ya kulia ni kwamba umevuma upepo katika pande hizo za vipenzi, pande za Kadhima huko Hijazi, na ukang'ara mweso kung'ara katika sehemu za viza, sehemu hizo za Idami, pande za Hijazi. Hivi jambo hili limeathiri katika moyo wako shauku, hukuweza kuyazuia machozi yako ukafikia kulia. Hivi wewe unalia kwa sababu ya kukumbuka sehemu za Hijazi, Madina, Makka na Taif na sehemu kama hizo ambazo Mtume Muhammad na masahaba wake walikuwa wakikaa, walikuwa wakiziona sehemu hizo, walikuwa wakipita sehemu hizo, na walikuwa wakiona athari hizo, mpaka ikafikia hatua ya kulia na kumwagika machozi pamoja na kuchanganya machozi yako na damu. Wanasema kwamba mtu mwenye kulia kwa vile machozi yake Mwenyezi Mungu ameyajalia kuwa haya machozi ni yenye sifa ya umoto, huwa ni mwenye kulia na yale machozi hupooza huzuni yake. Lakini mtu kwa kukithirisha kulia sana, lau kwamba ataendelea kulia sana, inafikia hatua yale machozi kwa vile ni mamoto huathiri pembezoni mwa kiini chake, ndiyo hutoka mwisho damu kwa mbali. Kwa hiyo ndiyo anauliza hivi, kwa sababu ya kipenzi wako Mtume Muhammad na masahaba wake, kwa kuwakumbuka hawa, kwa kuona zile athari za sehemu za Hijazi, ndio umelia mpaka ukafikia hatua hiyo. Hivi ndivyo alivyokuwa As-Said Muhammad Al-Busiri, na anatufundisha sisi pia tuwe katika hali hiyo kwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
سلاما يا رسول الله يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Ilikuwa mioyo ya salafi salih kunako masahaba na tabi'in na waliowafuata tabi'ina kwa wema ni yenye kujengwa kwenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Na imepokelewa kwa Kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa baada ya kufa kwake hawamtaji Mtume sallallahu alayhi wasallama isipokuwa hunyenyekea mioyo na viungo, na walikuwa hawamtaji Mtume sallallahu alayhi wasallama isipokuwa husisimka ngozi zao na hulia kwa sababu ya kumpenda kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na shauku yao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
يا طه والقلب حزين فاشفع لي في يوم الدين. ضاء الكون بنور هداك ربي كل الحسن حباك، فأنا يا محبوب فداك.
Imepokelewa kutoka kwa Abdatu bintu Khalid ibn Ma'dan ambaye alikuwa akisimulia kuhusiana na baba yake kwa kusema, hakuwa baba yangu anaelekea kwenye kitanda chake na kulala isipokuwa alikuwa anataja kwa kumpenda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake, kuna muhajirina na maansar, na alikuwa akiwataja kwa majina, na alikuwa akisema hum asli wa fasli. Alikuwa akisema hivi kwa kuwasifu, alikuwa akisema hum asli wa fasli, wao ndio asili yangu na wao ndio tawi yangu. Wa ilaihim yahinnu qalbi, na kwa wao umekuwa mpole moyo wangu. Tala shauqi ilaihim faajjil rabbi qabdi ilaik, kumerefuka kuwa na shauku kwa wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, na kuomba uharakishe kuitoa roho yangu, hata yaghlibahu naum. Alikuwa akisema hivyo mpaka humchukua usingizi. Hii ni kwa sababu ya kufungamana kwao na Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, pamoja na kuwapenda, ukweli wa kuwapenda.
قلبي تولى بالرسول قايد لهيبة كل ساعة يوم. قوم الحبيب الروح تون لعند نروح، الدواء يا خلي قلبي ترى مجروح. قوم الحبيب الروح تون لعند نروح، الدواء يا خلي قلبي ترى مجروح.
Na kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha amesema, alikuja mtu fulani mwanamme kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wanasimulia wanawazuoni kwamba huyu alikuja hali ya kuwa ni mwenye kuathirika kana kwamba ni mgonjwa, alikuwa ni mwenye kupiga unjano ama wekundu, na alikuwa ni mwenye kukonda, ishara ya kwamba ni mwenye kupatwa na homa kali. Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akaulizwa, una nini? Wanasimulia kwamba huyu alikuwa ni Thauban, na wengineo hutaja jina jingine la asiyekuwa Thauban. Aliulizwa, una nini ewe Thauban? Hivi wewe ni mgonjwa? Akasema la. Akasema, ya Rasulallah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko nafsi yangu. Wa ahabbu ilayya min ahli, na ni mwenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko watu wangu. Wa ahabbu ilayya min waladi, na ni mwenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko watoto wangu. Na hii ni ishara juu ya ukamilifu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa inni la akunu fil baiti fa adhkurak fama asbiru hatta atiyaka fa andhura ilayk, na mimi huwa ni mwenye kuwa katika nyumba yangu ninakutaja, lakini siwezi kuvumilia mpaka nikujie ili nikutazame. Mwenye kupenda huwa na sifa ya kumtaja sana yule ambaye anampenda. Huyu Thauban alikuwa ni mwenye kuwa na jamaa zake na ni mwenye kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi kwa sababu ya kumpenda kwake sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na hivyo, pamoja na kumtaja kwake Mtume kwa wingi, alikuwa hawezi kuvumilia, humpata shauku kwa wingi mpaka hufikia hatua kwa kuwa mbali kwake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hukonda na hupiga unjano au wekundu mwili wake Kana kwamba ni mwenye kuumwa. Wa idha dhakartu mauti wa mautak, na pindi nikikumbuka kufa kwangu na kufa kwako, pindi nikikumbuka kwamba mimi nitakufa na wewe utakufa. Araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a an-nabiyyin, hujua kwamba hakika wewe ukiingia peponi wewe utainuliwa pamoja na mitume. Yani kwa vile mimi ni mwenye daraja ya chini kuliko wewe, wewe utakuwa katika daraja ya juu na mimi nitakuwa katika daraja ya chini, sitopata lile ambalo ninalitaka kukuona wewe kila wakati. Wa in dakhaltu aljannata khashitu alla araka, na nikiingia peponi naogopea kutokukuona, yani kila wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia maneno haya hakumjibu Thawbaan mpaka akateremka Jibril na aya ambazo zitasomwa mpaka karibia kiyama, mpaka wakati Qur'ani itakapochukuliwa na kufutwa kwenye kurasa. Waman yuti' llaha war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake akawaamini na akawapenda, basi hao wenye kufanya hivyo watakuwa pamoja na ambao ameneemesha Mwenyezi Mungu juu yao kunako mitume na wakweli. As-siddiqin ni watu wenye kufikia daraja ya juu katika mawalii, na atakuwa pamoja na mashahidi na watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje wa marafiki hao, ni uzuri ulioje wa mtu kuwa pamoja na watu hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almar'u ma'a man ahabba yawma alqiyama, mtu atakuwa pamoja na mwenye kumpenda siku ya Kiyama. Kwa hiyo tufungamane na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ili na sisi tuwe kama Thawbaan, tuingie katika hii aya, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye sisi kuwa ni kama wale waliotangulia kuna kwa masahaba na tabi'in na waliowafuata wao katika wema, na atujalie sisi tuwe ni wenye kuthibiti katika hilo. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amala alladhi yuballighuna hubbak wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi awwalan wa akhira.
أمشي بليل نهار وكفار تليها كفار، تتوهج الأنوار لما القباب تلوح. أدخل مقام الزين تجري دموع العين، وأمرغ الخدين بعتاب عطره يفوح.
قوم الحبيب الروح دور لعند نروح، الدواء يا خلي قلبي ترى مجروح.
قومي الحبيب الروح توا لعند نروح، الدواء